Mwana Hasbilioni Dida amefariki dunia, na taarifa hii kwa mara ya kwanza ilitolewa na Maulidi Kitenge akieleza ya kwamba Dida amefariki usiku wa leo, ikiwa ni mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 10 2024. Sasa CEO wa WCB Wasafi na mmiliki wa Wasafi FM ambaye ni bosi pia wa marehemu Dida, Diamond Platnumz, naye pia amethibitisha hilo kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, ambapo Diamond Platnumz ameweka emoji ya kulia, na kama unavyofahamu ya kwamba siku zote Diamond alikuwa ni miongoni mwa watu wa karibu sana na Dida, na kama mnakumbuka pia hata Dida kipindi cha nyuma wakati anaolewa na yule ambaye aliachana naye baadaye, alikuwa Diamond akiwa miongoni mwa watu ambao walisapoti sana. Lakini pia Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanazungumza hadharani na kueleza kwamba yeye ni moja ya mashabiki wazuri na wakubwa pia wa Dida. Mimi kazi yangu ni kuwa na kuweka karibia na zile update ambazo nakuwa nimezipokea. Naomba nikuache usikilize baadhi ya interview hii ilifanyika Wasafi, mimi nikaileta kwa ajili yako mwana Harris Billion, pia tuweze kuomboleza pamoja na kukumbuka baadhi ya ucheshi na namna ambavyo Dida alikuwa anaishi na watu. Hapa alikuwa na jini la Yanga ama mchawi wa Yanga. Nadhani kama ulipata nafasi ya kuweza kuona hizi video basi utakuwa unazifahamu pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Idris.
Idrisa Zakaria.
Kaimba ndio jina langu kabisa. Ni Msilamu.
Ah, kwa wajina kabisa wewe.
Ila shetani la Yanga kuna mtu mmoja hapa wa humu ndani ndo aliyoliposti.
Mm.
Siwezi ni wa humu tumarudi Kitenge.
Ah. Maulidi.
Ndo alio kwa mara kwanza nimeweka makucha nikafanya Yanga. Nikawa najiita tani la Yanga, ni tani moja.
Mm.
Sasa Maulidi Kitenge akaja akaposti shetani wa Yanga. Kwa watu kwa kuwa tayari tushakuwa mastaa utafanyaje?
Mm. Mm.
Ndio hivyo. Pia Mr.
Kwa Dida bwana Idrisa huyu bwana.
Anaitwa Idrisa.
No, kina Idrisa tuna pambamba bwana.
Sawa.
Sasa okay, wewe kuna watu wanasema hapa unatafuta kiki. Wewe sio kwamba kweli unatafuta kiki tu uende mjini, lakini sio kwamba kweli unampenda Dida, unatafuta kiki tu.
Kama mnataka kujua kwamba sitafuti kiki, naweza nikapa historia ya Dida.
Mm. Haya tupe.
Naweza nikapa historia nani ili watu wajue kama namfuatilia.
Mm.
Sio kama mmenielewa hapo.
Ila majina ya watu wengine usitaje.
Sita, sio mimi naelewa hivi vitu nishafanya sana.
Haya tupe.
Kipindi cha nyuma mimi ni mpenzi sana wa taarabu, East Africa Melody, Zanzibar Star, kipindi kile kina Mwanawali.
Mm. Mm.
Dida Mashamsham alikuwa na redio, alikuwa namfuatilia sana, alikuwa gani.
Mm.
Unajua Dida yani ndio kwa kuuza uchumi wa taarabu. Kuna kipindi kile kuna mama yangu mmoja alijakopa.
Mm. Mm.
Kuna taarabu moja alitoa. Kipindi kile wanatoa taarabu zilikuwa aziwi. Ile koma koma kunifuatilia, nina mume wangu ndani, nani asiyemjua, ukipiga deki mimi siwe nasimama, una boost. Yani Dida baada ya kuanza kutangaza taarabu huko unapiga he he he, nakwambia mtakoma taarabu, nasikia kidogo he he he.
Mm.
Mimi nilikuwa namfuatilia Dida, namfuatilia sana.
Mm. Mm.
Nasema siku nikimpata mwanamke kama huyu mimi nikamuoa. Dida utanisamehe bana, nimeroga au nisiongee hivyo.
Mm.
Nimeenda sana.
Tuendelee tu.
Wewe nenda tu umeloga.
Unajua nimehangaika sana. Nimeroga. Mganga wa kwanza alikuwa ni wa Mwanza.
Mhm.
Kapiga ramli, anaitwa nani? Dida.
Mm.
Piga ramli, piga ramli. Huyu mtoto mbona ni mtifu, mtakatifu.
Mm.
Kapkani ni kasema ni mtakatifu. Nimeenda Wasumbawanga sasa.
Mm.
Ndo akasema huyu hautamweza na kinga ya Mungu. Nendeni live kajitokeze atakukubali.
Huyo wa Sumbawanga.
Wasumbawanga.
Eh.
Ali huyu wa mwisho aliniambia uvue nguo ubaki tupu, kaniwekea midawa kwenye rami nafanya Dida njoo, Dida aje mwenyewe.
Mm.
Lakini ajaja, waganga mjini ni waongo. Kwa kifupi Dida sio kiki, namuogopa Mungu.
Eh. Mm.
Dida ukiwa tayari kuolewa na mimi. Nimeacha mke anaitwa Mama Rabiati au Salama Zuberi.
Alafu nasikia umeachika bwana.
Aliniacha kwa ajili ya ushabiki wa Yanga. Kwa kuwa mimi sijapata star mwenzangu.
Mm. Mm.
Ila Dida akikubali nikamuoa, mimi unajua mimi sina maisha, lakini michango itotolewa.
Mm.
Hata mimi nitachangia.
Alikama kaniahidi milioni 100.
Hata mimi nitachangia, hela nzuri nzuri sana.
Na utachangia.
Dida, mimi ni mzuri sio mzuri?
Dida, hebu jibu hapo.
Hakuna mwanadamu mbaya, wote wazuri.
Yes.
Wewe una
Ila wewe ni mzuri umepitiliza. Wewe mimi mpaka nacheka cheka.
Kwa
Sasa
Sio kiki, sio kiki.
hiyo uliniendea kwa mganga.
Zamani. Mimi nimekupiga mfaraka wewe unachika tu ili baadaye nije nikakuoe.
kwa ulivyokuwa unasikia akiolewa huyo unajisikiaje?
Naumia, nimeumia, nimehangaika mimi, nimeumia nyinyi ndugu waandishi wa habari. Eti ndugu waandishi wa habari watangazaji. Nimeumia sana kwa Dida. Nimeroga sana, nimeomba dua sana. Kuna sehemu shai kwenda mpaka nikaandika maombi, nataka Dida nimuoe. Hiyo sehemu inajulikana, watu wanaijua. Lakini Mungu alivyo mkubwa, nimemwona Dida live. Sasa naomba Mungu anisamee niliyofanya yote. Naomba Mungu ambadilishe Dida sasa, anipende. Tuingie kwenye ndoa. Doi Dida, nakwambia ukweli. Wewe umeachika na mimi nimeachwa. Tunafanya zina. Dida tuoane ili tusije tukafa na nani, Mungu asije akatufanyia kitu. Eti Mungu anapenda zina kweli?
Mtaka muoane. Sasa mahali utaiweza?
Kwa mganga wa kwanza akakwambiaje?
Mganga wa kwanza aliniambia huyu mwanamke ambao unamtaka hatumuoni ana kinga ya Mungu. Yaani huyu ni mtakatifu kabisa, ni mtakatifu mwezi. Nikaenda kwa wapili, wapili hivyo hivyo, watatu akanilia hela zangu sasa. Huyu wa nini ndo akaniambia kajitokeze. Sasa hivi sasa niko kwa Mungu na swali kila saa, Allah Mungu nisaidie huyu Dida ya Arabi nimuoe, niishi naye na nitanenepa. Dida umeniumiza sana.
Kwa bado wewe ni mkazi wa Mabibo eh?
Mimi ni mkazi wa Mabibo.
Bado uko Mabibo.
Bado niko Mabibo ya.
Okay, sawa. Huyo huko ni mdogo wako.
Huyu hapa ni yani tunachangia baba.
Mnachangia baba.
Baba, mama tofauti.
Huyu si ndio ulimuozesha kwa Alikamwe wewe?
Kwa Alikamwe ndio anaitwa Pamela.
Ndio yeye alikuwa ananong'oneza hapo. Ulikuwa unanong'oneza nini pambe?
Pamela uko unasemaje?
Nimeona kakangu kasogea pale, anamwambia ainuke, alafu bado kaendelea kukaa. Kwa hiyo kaenda kumwambia kama mwanamke mwenzake, kama wifi yake.
Ainuke. Unajisikiaje Pamela wifi yako Dida?
Nimejisikia furaha sana, yani nimejisikia furaha sana alivyoniambia kwamba nimeitwa Mashamsham. Nimesikia furaha sana, siongee uongo.
Haya.
Na
We na Alikamwe vipi? Maana kakako shetani ndo alikuozesha kwa Alikamwe. Na Alikamwe akakupokea baada ya kukutathmini ukapigiwa kura kweli ukakubalika. Mmefikia wapi? Ushaonana na Alikamwe?
kwanza kitu ambacho
Ongelea kwenye mic hapo.
kinachoniumiza, yani Alikamwe ananiumiza sana. Yani na pia ninapoona kakaangu na Dida hivi, yani kakaangu alivyojitokeza akasema anamtaka Dida, Dida akamuelewa, akamuita kama hivi, lakini
Nani kamuelewa mwenzie? Maana naona umeshajipachika sasa. Nishawaelewa.
Dida tulia na wewe.
Endelea.
Usisahau kusubscribe, kulike